Lakini niwaeleze tu Watanzania kwamba
Mimi nashukuru kwa matokeo haya
ni timu ya Tanzania
na ni matokeo ambayo tuliyatarajia na tulizungumza awali kwamba ili Simba wasitafute visingizio waweke kikosi chao kamili.
kama timu ya taifa hivi ilikuwa inacheza na mchanganyiko wa mataifa ya nje huko, lakini mchanganyiko huo wa mataifa mbalimbali wamekiona cha moto kwa timu ya Tanzania.
Hili nilizungumza, nadhani baadhi ya wanahabari wanajua, kwa maana kwamba tayari tulikwisha watathmini Simba, tulishawaona uwezo wao mdogo sana kwetu. Kwa hiyo tulikuwa na kila sababu ya kutamba tulivyoweza, kwa sababu uwezo wa kuwafunga tulionao.
JKT Tanzania tuna wachezaji watupu wa Tanzania, na hii ionyeshe kabisa kwamba Watanzania, wachezaji wa Tanzania tusiwabeze, tusiwadharau, tuwape nafasi wanao uwezo mkubwa kabisa wa kucheza soka.
Na ninadhani umeona mpira uliochezwa. Angekuja mgeni hapa hii leo, anavyosikia wakijinasibu, labda amekuwa akiwasikia tu kwenye vyombo vya habari, akaambiwa nani Ruvu Shooting, nani Simba, angesema wale waliovaa blue Simba wale, kwa sababu pia wao wanavyojinasibu kwamba wanaweza.
Kupitia JKT Tanzania tunahitaji thamani ya mchezaji wa Kitanzania ionekane. Lengo letu mataifa ya nje huko yaje Tanzania yachukue wachezaji wakacheze katika mataifa yao. Na hizi huruka za kwamba ili ufanye vizuri lazima uwe na wachezaji kutoka katika mataifa ya nje ziondoke.
Sasa mtu mgeni asiyewajua angekuja kuangalia hii mechi leo akifikiria kweli kwamba Simba wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira, basi angesema Ruvu Shooting ndio Simba.
Na sisi tunahitaji kwa ubora ambao tunakwenda kuujenga zaidi kupitia mwalimu wetu, kocha mkuu wa JKT Tanzania, Mtanzania.